Zion TV. Total gospel, total power, total holiness.
Baba, ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko sasa kwa ibada ya sasa na wale wanatutazama popote ambapo wapo, na wabariki kwa jina la Yesu. Natangaza neema kubwa, achilia kibali, achilia neema ya Yesu kwa ajili ya jina lako. Utukufu ni kwako na sifa ni kwako Yesu, na ni kwa jina la Yesu tumeshukuru. Leo nataka tuombe tena ya kwamba, ama ujumbe wa leo ni kwamba God bless the work of my hands. Mungu abariki kazi ya mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Jumapili tulipokuwa tukizungumza ya kwamba Mungu aachilie neema ya ufanisi, pia kazi zetu lazima zibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamka siku ya leo ama siku ya leo na Mungu akaweka hiyo hoja kwa uzito sana ndani ya moyo wangu. Na nikamwambia Mungu, nisaidie kile unataka kanisa lifanyike ama kile unakusudia kwa maisha ya watu ifanyike katika jina la Yesu. Maandiko inasema hivi katika Proverbs 14:23, Proverbs 14:23. Maandiko inasema hivi ya kwamba katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Nitarudia tena. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Sasa Mungu anazungumza, anything you work, anything you touch, lazima iwe na faida. Kazi yote ambayo unafanya lazima iwe na faida katika jina la Yesu. Wewe unauza samaki, unauza njugu, hiyo biashara unaona ni ndogo, I decree and declare divine increase in the name of Jesus. Si Mungu aachilie faida kwa hiyo kazi katika jina la Yesu. Kile kinatusumbua leo, kanisa ya leo na watu wengi tumejaa maneno mengi ambayo hayawezi saidia. Maneno huharibu. Na leo lazima tujue mambo ambayo tutazungumza. Kuna kitu unaweza zungumza na kiharibu maisha yako yote. Mungu atusaidie sana. Lakini unaweza kuwa na nafasi tu nzuri ya kukaa na uanze chenye unafanya. Mungu atabariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ninaongea hivi kwa sababu nyumbani kwetu nimekuwa nikiombea watu kazi zao zifunguke. Na kuna ndugu yangu mdogo last born kwa familia. Ni baadhi ya watu ambao hata mahali wamefikishwa leo na Mungu, mimi hunishangaza. Alienda tu akaanza tu mtu wa mkono, anafanya fanya tu vitu tudogo hivyo hivyo. Na leo ninashukuru ako na duka yake, ako na vitu zake na hata ameandika watu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatangaza hiyo neema ishuke mahali hapa, ya kwamba kile unawazia kufanya kifanikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo chochote ambacho umeshika, hiyo kazi ifanikiwe. Natangaza mafuta kwa mikono yako, ya kwamba chochote utaguza hakitaharibika. Kila roho ya mapooza tunaikataa kwa kazi yako, ninaibomoa katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba Mungu achilie neema kubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoteza muda mwingi sana kwa kuongea mambo ambayo hayastahili. Na leo nataka uwe makini. Don't speak much. Na kama utaongea sana, ongeresha Mungu, kwa sababu kuna kitu Mungu atafanya kwa anga yako. Kuna siku Mungu alikuwa akizungumzia akaniambia, Solomon, mahali imefika, ongea mambo mengi sana kwangu. Kwa njia nyingine niombe sana zaidi ya kuongea mambo ambayo huwa tunaongea huko nje kwa vikundi na mahali huwa tunaenda. Na hii ndio imefanya kazi ya mikono yetu ya Yesu barikiwa. Ndani ya kinywa chako maandiko inasema kuna uzima na kuna mauti. Sasa ni vizuri tumie kinywa chako kutangaza uhai, utangaze uzima, utangaze uhai kwa kazi ya mikono yako. Ni vizuri utumie kinywa chako kutangaza neema. Ukae ukikiri makubwa ukisema ya kwamba Bwana, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa mtu mkubwa, mimi kazi yangu itaongezeka, mimi ninaenda mbali, huduma inaenda mbali, biashara itaenda mbali. Na natangaza hiyo neema na uipokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri 3:14, kuna kitu maandiko inazungumza pale 3:14, maandiko inasema najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Ya kwamba kuna kazi ambazo ziko divine connected with God. Sio vitu zote ambazo tunaweza fanya mahali popote ulipo. Kuna biashara ambazo Mungu hawezi kukuruhusu kufanya. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi fungulia milango watu wengine wafanye. Lakini kitu moja maandiko inasema ya kwamba atinajua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Ya kwamba Mungu akianzisha kazi yako itadumu.
Na ndio leo kwa ibada ya leo ninamaliza roho ya mapoza kwa kazi yako. Kila roho ambayo huwa inaingia ukianzisha kazi inakufa, kazi haiendelei, ukisema umefungua shule inaanguka, by force by fire and by the blood of Jesus tunaikataa katika jina la Yesu. Kwa hiyo natangaza Mungu aingie ndani ya kazi yako idumu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba pia haiwezekani ama haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Naye Mungu amefanya ili watu wamche yeye. Sasa kuna biashara zingine ama kazi zingine Mungu akiachilia, watu watajitukuza ndani yako. Watasema ya kwamba tumeona Mungu ndani ya mtu huyu. Wamesema kwamba tumeona Mungu ndani ya madhabahu haya. Mungu akiingia na ashike kazi yake na ifanye, namba amesema itadumu, haiwezi pungua. Namba 2 amesema ya kwamba nayo ikidumu, Bwana asifiwe sana. Namba 1, jina lake litatukuzwa. Leo ndio ninatangaza kwa madhabahu haya, Mungu aachilie vitu ambavyo jina lake litatukuzwa ndani ya familia yako. Mungu aachilie biashara ambazo jina lake litatukuzwa. Natangaza kazi ya mikono ya watoto wako, ya wazazi wako, ya jamii yako. Natangaza jina la Bwana litatukuzwa ndani. Na hata ndani ya huduma hii tunatangaza jina la Bwana litatukuzwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kuongea ya kwamba unaweza kuwa na hekima, unaweza kuwa na maarifa, unaweza kuwa na hekima kubwa ndani yako, lakini ukose pesa, ukose ufanisi na udharauliwe sana. Umewahi kutana na watu ni washauri wazuri, wanakushauri, lakini ukimwangalia na kuambia na sasa leo nitakula nini? Leo nitakunywa nini? Na katika Mhubiri 3:14 kuna mahali maandiko inazungumzia mambo haya. Inasema ya kwamba palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akausuru, akajenga ngome kubwa ili kuipiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kwamba Biblia inazungumza wazi mahali hapa. Inasema ya kwamba kulikuwa na mji mahali fulani, palikuwa na mji mdogo, na ndani yake walikuwa na watu ndani yake walikuwa ni wachache, lakini kulikuwa na mfalme ambaye alikuja katika mji huo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akapiga huyo mji na akaiangusha kila kitu na akajenga kuta zake zote baada ya kufukuza watu mahali pale. Lakini ajabu inasema kwamba humo ndani kulionekana maskini mwenye hekima. Sometimes ndio wanasema there are what people, there is a group of people, the people we call poor millionaires. Yaani wanakuwa ni masikini, masikini matajiri, poor millionaires. Yaani ukimwangalia anakaa ni tajiri but he is poor, she is poor. Na hii roho tunaikataa katika jina la Yesu. Tumekutana na watu wengi wakikuangalia kweli wanasema na huyu mtu anakaa, lakini akikuja unaanza kumlilia shida. Sasa katika hiyo mji kulikuwa na haka kama mtu kama maskini, lakini kalikuwa na hekima. Akaongelesha watu akarudi akashinda mfalme kwa sababu ya wisdom. Lakini umaskini ilimweka chini. That's why today kuna watu wana ideas za technology hapa Kenya. Ukizunguka Kenya utasikia, hata huwa nasikia ati kwamba M-Pesa ilianzia Kenya. Nasikia ni watu tu wa Kenya walizungumza wakafanya wakapewa ideas. Na ikauzwa kwa makampuni ambayo iliwasaidia mpaka siku ya leo. Na hii leo kuna watu bado wako na ideas. Wanasimama kufanya vitu fulani, lakini hawajatokea, hawajaenda mbele. Sasa unaweza kuwa na ufahamu fulani, uko na ujuzi fulani, unaweza saidia watu but you are still struggling. Na ndio leo ninaomba ya kwamba kitu moja na mafuta moja naomba Mungu aachilie mahali hapa, ni ya kwamba Mungu ataachilia mafuta ya ufanisi. Watu ambao watatawala kijamii, watu ambao watatawala kiuchumi na watu ambao watatawala kiroho. Sasa huyu mtu alikuwa na hekima, lakini kiuchumi hakuna kitu alikuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Namba 2, alikuwa mtu wa kawaida katika town. Aliposaidia mtu hakuna mtu alimkumbuka. Leo watu ambao wako na pesa hukumbukwa. Watu ambao wako na mali watu huwa wanawapenda. Leo kuna watu wengi wanajitanisha na watu ambao wamefanikiwa. Kuna watu wanaweza kusema mimi natamani familia yangu iwe ya mtu fulani. Leo kuna watu ukiwapata huko ukizunguka, anaweza kukwambia maneno ambayo si ya kawaida na mwisho ni kitu anatafuta kukuomba. Juzi nilipita hapa kwa soko, nilikuwa naenda sijui kufanya nini. Alafu mtu mmoja akakuja akaniambia mambo mengi sana. Akaniambia, Solomon, wewe ni mzuri, ninakuombea ufanikiwe, upate pesa nyingi. Akaongea chenye aliongea yote, akanijaza, akanijaza. Alafu nikamwambia nimeshukuru kwa maombi haya yote na naamini Mungu atanifanikisha. Alafu mwisho akaniuliza, na sasa pastor unasemaje? Nikamwambia hakuna kitu nasema, umenibariki. Hakuna ya chai leo. Na baada ya kutabiriwa hiyo vitu zote, hamujakutana na watu wanakuongelesha mambo mengi. Wanaongea ukiangalia, lakini still ni shida tu mtupu. And that's why you must hate poverty.
Jinsi wale wanachukia dhambi, mchukie dhambi na wengine mchukie umaskini. Mchukie hii roho, ukiiona unaambia Mungu, hii roho sitaki by force by fire. Imetuzuilia vitu vingi. Leo kuna wasomi wengi sana lakini hawana chochote. Jana nimeona katika news mtu hapo na masijui vitu gani amesoma na anavuta mkokoteni kwa Eldoret. Nani aliona hiyo kwa news? Anavuta mkokoteni anafanya, but ako na masomo mengi sana. Ni nini inaweza fanya mtu amesoma ako na knowledge ideas na anavuta mkokoteni? Ni kusema kuna roho ambayo iko ndani yake, kazi ya mikono yake haijafanikiwa. Ni kusema ya kwamba Mungu haja, unajua hata unaweza soma na Mungu akupatie ideas ya kutafuta pesa. Sio lazima usome na uajiriwe kazi. Yaani kuna watu wengi wamesoma, wameenda university, lakini sasa wamejifungulia makampuni yao wenyewe. Wana ideas za kufanya kazi zao wenyewe. Na ndio kwa madhabahu haya natangaza hiyo neema ishuke mahali hapa. Ya kwamba Mungu achilie ideas za ufanisi. Mungu achilie na ideas za kucreate income. Natangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Na hii ndio idea ambayo ilikuwa ndani ya mtu anaitwa Isaac. Ukisoma katika Genesis 26:18, maandiko inazungumza ya kwamba kuna wakati alienda mahali katika mji fulani na akapata visima ambazo vimefunikwa zote, hazitoi maji. Alikuwa na ideas ya kuchimba visima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema alipofika pale akachibua kisima cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba akaja akanyang'anywa na watu. Maisha yake haikuishia hapo, hakukufia hapo. Maandiko inasema alipozima hiyo kisima tena akaenda akazibua ya pili, akaenda akazibua ya tatu. Wanapokuja kuichukua wanamnyang'anya, yeye ako na ideas ya kuzibua visima vingine. Maandiko inasema alipomalizana kuzibua watu wakawachana hawakumfuata, akawa na maji yake binafsi. Na hii ndio roho imepiga watu siku ya leo. Hapa mwezi huu utasikia hata saizi wanasema sasa ni high season. Biashara zimeanza kurudi, mahindi inakuja. But January ikifika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne utasikia pesa zimeisha. Watu wanakaimu wakingoja mahindi mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9. Leo kwa madhabahu haya ninatangaza neema kubwa ya Bwana ishuke mahali hapa. Tunavunja hiyo pattern ya seasons kwa anga yako. Ninasema utakuwa na pesa January, utakuwa na pesa February, na hata March utakuwa nayo. Mwezi wa 5, wa 6 na wa 7 utakuwa na pesa. Na hata mwezi wa 9, 10, 11 utakuwa na pesa. Na hata utaweka pesa nyingi, kazi yako haitazima. Ninakuja kutangaza kama nabii mahali hapa ya kwamba Bwana afufue visima vya biashara, Bwana afufue visima vya pesa, Bwana afufue visima vya divine connection, ya kwamba anga yako itakuwa na pesa usiku na mchana. Kwa hii kipindi tumekuwa cha magonjwa hii, watu wamejenga, watu wamenunua magari, watu wamepanda ndege, na hata saizi bado wanajenga magorofa wanaendelea. Ni nini inafanya wewe unalia corona na wengine wanainua vitu vyao wanajenga? Ambia mwenzako wanajua jinsi ya kuinua na wanajua jinsi ya, wako na divine ideas ya kuchimba visima. Wale wako na divine ideas ya kuchimba visima hawezi ng'ang'ana. That's why hiyo anga inasumbua Moi's Bridge mahali hapa. Leo ukikuja fundraising nyingi tunafanya December. Utasikia nakwambia ndio wakati watu wako na pesa. Hiyo ndio wakati pesa ni nyingi. Hiyo ndio wakati mahindi ni mengi. Lakini katika wale wanajua Mungu kama Isaac, Isaac hakuenda na hiyo. Kwa sababu Mungu alikuwa naye na alidumu naye, Mungu alimfungulia milango. Kuna mahali maandiko yanasema na Mungu alimwambia panda kwa jangwa, na akapanda kwa jangwa na akavuna. Na leo ninatangaza kwa madhabahu haya, watu wote ambao wamepanda kwa hii jangwa ya corona na wanapanda na wanaendelea kutoa vitu zao, si Bwana afungue milango katika jina la Yesu. Si anga yako ifanikiwe katika jina la Yesu. Si kazi ya mikono yako ifanikiwe katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mtu tunaongea na hapa juzi akaniambia, Solomon, nashukuru kwa hii majira ya corona tumeona Mungu. Ndio wakati Mungu amenikumbuka, ndio wakati Mungu amenisaidia, ndio wakati Mungu amenisimamisha, ndio wakati Mungu amenisaidia kusimama na jamii. Nikamwambia ni ukweli. Na hata mimi nikamwambia ninashukuru kwa sababu kuna vitu tumeona Mungu akifanya. Kwa hii season ya corona ndio Mungu alituingiza kwa TV. Jinsi tuliingizwa kwa TV mimi sijui. Kwa hii season ya corona ndio tumefungua channel yetu ya Mount Zion TV hapa Kenya, Moi's Bridge hapa. Kwa hii season Bwana asifiwe sana. Na kwa hii season ndio utafanikiwa. Na kwa hii season ndio utatoka na ushuhuda. Na kwa hii season ndio season yetu ya kuvuna. Na hii ndio season ya great harvest na ufanisi katika jina la Yesu. Leo natangaza roho ya ufanisi ishuke mahali hapa. Ninatangaza ya kwamba yeyote ambaye anasikia ibada hii, kuanzia sasa mikono yako itakasike. Kila roho ya mapoza kwa mikono ninakataa. Ninaomba ideas ziachiliwe mahali hapa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili ambaye alipatiwa divine ideas ya kufanikiwa na Mungu ni Jacob. Ukisoma katika Jacob 30:37, maandiko inasema ya kwamba kuna siku wakati alikuwa akifanyia baba mkwe wake kazi, aliajiriwa kazi, akafanya kazi, akafanya. Alafu ikafika mahali Mungu akataka huyu mtu afanikiwe. Akaenda akaambia chukua mbuzi zote na ng'ombe zote ambazo ni za madoadoa. Lakini akiwa amenyamaza siku moja, alitokea usiku ama siku alitokea asubuhi. Akachukua mti ama kijiti, akaibambua bambua sehemu moja, sehemu nyingine akatoa.
Alafu ng'ombe mahali zilienda kunywa maji. Maandiko yanasema alikuwa anadunga chini. Ng'ombe zote zinazaa black and white. Mahali zinaenda kurukia, wakati ng'ombe inaenda kurukia ng'ombe nyingine ama kondoo, anadunga hiyo fimbo chini. After a short time mali yote ilikuwa imekuja upande yake. Sababu gani? God is the one who gives out divine ideas. Na hivyo kitu Wakristo wamepungukiwa. Wanapotoa pesa wengi wanataka warudishiwe pesa. Wanapotoa nguo wengi wanataka warudishiwe nguo. Wanapopeana chakula wengi wanataka warudishiwe chakula. Unaweza toa tithe mahali hapa, unaweza toa pesa mahali hapa, unaweza nunua kitu kwa kanisa na Mungu akupatie ideas za kuleta pesa zingine kwa maisha yako. Na Mungu akupatie ideas za ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo walifungwa anga zao. Tukafungiwa ya kwamba tunapotoa pesa sisi tunataka pesa. Unaweza potoa pesa na Mungu akufungulie kampuni ya kuanzisha kuchonga viazi mahali hapa na kupaka na unauza. Unaweza patiwa kampuni ya kutengeneza siagi ya siagi ya nini? Siagi ya hii ingine groundnuts. Unaweza patiwa ideas ya kutengeneza vitu ambavyo haviko hapa Moi's Bridge. Lakini wengi tumezoesha, nimetoa pesa sikurudishiwa pesa. Kuna vitu tumepeana Mungu akatupatia knowledge. Kuna mahali nilienda nikatoa sadaka zangu, nikatoa dhabihu zangu. Lakini kuna knowledge ambayo nilipata imenisaidia mpaka siku ya leo. Sasa huyu Jacob alipokuwa mahali pale, Mungu akamsaidia. Bwana asifiwe sana. Akawa anachukua vijiti anaweka kwa maji. Mahali kondoo ziko tena wale wanono wanono. After a short time baraka zote zilikuwa zimejaa mahali pale. Na leo ninatangaza Mungu aachilie kitu ambacho kinaitwa distinction kwa kazi yako hapa Moi's Bridge. Chochote utafanya kiwe na utofauti. Ninatangazia wale wameajiriwa kwa serikali na mahali popote ya kwamba Mungu akupatie specific favor. Upate favor, uwe mtu mkubwa katika jina la Yesu. Usimamie county, usimamie Kenya, upate favor ya kufikia wengine kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatangazia wale wanatutazama saa hizi, Bwana aachilie international grace ya kwamba Mungu akuconnect na watu ambao watafanya uwe mtu mkubwa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Jana nikapigiwa simu usiku na mtu. Bwana asifiwe sana. Na kuna opportunities za kwenda Canada saa hizi. Bwana asifiwe sana. Ananiambia, pastor, ninakutrust na ninajua utanipatia watu wazuri. Nitafutie watu hata kama ni 10, 15, 20 saa hizi. Bora wako na certificates. Nataka ni wa connect uende mahali fulani Canada. Nimeconnectiwa na mtu anahitaji watu zaidi ya 450 kutoka Kenya waende wafanye kazi upande huu. Hata usiposhangilia tayari nimeanza kupigiwa simu na watu. Divine connections. Na ni mtu Mungu aliniunganisha na yeye, aliniambia niko na mali nyingi ninauza kwa sababu ya kazi ya Bwana. Sasa ameniambia, Solomon, ukinipatia watu kwa kanisa yako waende Canada, you will become a millionaire. They retire here, watakupea vitu, watajiconnect na hii madhabahu, utafanikiwa. Hata kama hataenda Canada, wewe utafanikiwa hapa Kenya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakutana na dada mmoja alikuwa ananiambia, Pastor, niombee, nataka milango za Canada zifunguke. Jana nilimpigia simu nikamwambia uko tayari uende Canada? Akaniambia, Pastor, ninashukuru. Na sio mtu wa kubahatisha, na sio zile biashara za magendo zenye unasikia hapa sijui fanya nini nini nini. But it's a certain company ambayo huko ninataka ina deal na mambo ya agriculture. Wanataka watu ambao wataenda wafanye kazi kwa hizo kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu akaweka hiyo kitu chini na akaproduce vitu zikazana pale. Kwa muda mfupi alipokuwa pale, maandiko yanasema ng'ombe wote walikuwa wake, kondoo wote walikuwa wake. Kwa sababu gani? Mungu alirelease divine ideas. Sasa wewe wacha kufanya biashara sababu watu wanafanya biashara. Wacha kwenda kuona mama ameweka mboga pale, na wewe unakuja kuweka mboga hapo. Wacha kwenda kuona mwingine ameanzisha kuni, na wewe unakuja kuanzisha kuni hapo. Wacha kuona wengine wameanza kuchoma mahindi, na wewe umeenda kuchoma mahindi hapo. Mungu anaweza kukuambia cha kufanya. Unaweza kaa hapa na Mungu akuzungumzie, enda fanya ABCD na utatokea. Zamani mahali nilikuwa ninaishi hapo zamani. Kuna siku nilikuwa nimekaa hapo tu. Mama mmoja akatoka, mimi sijui alitoka wapi. Wale wanaishi wanapita mahali nilikuwa naishi kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mama alipokuja hapo, akakomboa nyumba mbele yetu hapo. Baada ya kuchukua nyumba hapo, akatafuta ungangano, akaleta mabati akaweka hapo. Hakwenda kufanya fanya kubahatisha. Aliweka kuni akachoma moto hapo, akapika mandazi hapo kwa mwezi mmoja, miezi miwili tatu. Mimi nilishtuka. Nilipoziangalia zinakaa kama dhahabu. Nilikuwa kwanza kuinunua. Nilitoka na pesa zangu nikanunua. Alikuwa anapika bandili mzima kila siku. Na ni mama mgeni tauni hii. Mimi sijui vile kulienda. Lakini a short time alikuwa ameenda. Ndio nikauliza wale tulikuwa tunafanya hapo wanafanya biashara. Nyinyi mumeishi hapa. Hamkujua hapa kuna dhahabu. Nyinyi mnafanya biashara. Hamjaona hii? Wakaniambia hata sisi tunashangaa imetoka wapi. Within 3 months alikuwa ameuza mandazi, kila mtu anapita pale, pikipiki wanasimama wanabeba, alafu akajua watu wamejua test yake, akasonga tena akaenda. Akakimbia akaenda. Mimi sijui alienda wapi. Lakini nilikuwa wa kwanza, nilikula mandazi yake. God gives divine ideas. Na wewe unapika mandazi hapa imekauka kama kurukuru.
Ninajua kuna watu wako na ideas. Unaweza tengeneza kakitu kadogo uongeze. Niliona wale walikuwa wanauza mayai zamani, hawakuwa wanapewa watu tumandizi ndani, wanaweka tundizi na tunyanya. Leo wanapeana tunyanya, wameweka ndani tu salads. Wale mko na hoteli mnaweza fanya kitu zaidi hapo. Nilienda mahali nikaitisha kakitu fulani Kitale, hoteli fulani. Kaitisha nikaambia nipatie hapa kakitu fulani nikunywe na chai. Nikaona nimewekewa mpaka tu chips kando. Divine ideas. Na nikakula hapo na ni chai tu. Divine ideas. Na wewe hapa mwezi unasema kazi ya mwezi ni ngumu, unajua kazi yetu ni ya season. Tafadhali katana na hiyo roho ya season. Mimi tayari nimetest grace ya kwamba Mungu husaidia watu. Na nimeona hiyo neema iko kwa hii madhabahu. Na nimejua Mungu atakusaidia. Kwa hii season ya corona watu wamekula, watu wamekunywa, watu wamevaa, watu wamelindwa na Mungu. Na huyo Mungu alikulinda kwa hii season ambayo kazi iliisha. Hata saizi atakulinda wakati kazi zinaachiliwa. Ndio ninaomba Mungu akupatie neema nyingine kubwa ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho ninapomalizia katika Zaburi 1, kuna kitu maandiko ilizungumza mahali pale katika Zaburi 1. Jambo la kwanza 1 mstari wa 3. Maandiko ikasema hivi ya kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa. Sasa Mungu akakuwa akizungumza mambo ya connection ya Mungu, nilizungumzia Jumapili, na connection ya ufanisi. Na akasema ya kwamba kuna wale ambao watashika sheria ya Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Namba 1, ninaongelesha watu ambao wameokoka. Ninaongelesha watu ambao wanajua sheria ya Mungu. Ninaongelesha watu ambao wameshika maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazungumza mambo mawili mahali pale. Akasema ya kwamba namba 1, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti yote ambayo imepandwa kando ya mto, umeona hapa River Nzoia, hakuna mti huwa inakauka. Every time you pass there ni evergreen. Matawi ni green kila wakati inaendelea. Iwe ni wakati wa kiangazi, ni wakati wa jua, inaendelea. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili akasema ya kwamba na uzao matunda yake kwa majira yake. Namba 2, haiwezi poteza season. Yaani ikifika season ya kuzaa na kile inazaa itafanya. Season haiwezi potea. Kuna siku nilikuwa hapo nyumbani kabla sijatoka kwetu. Nikiwa hapo mahali nilikuwa naishi, kuna mti wa avocado huko mahali pale. Na mara ya kwanza ilipopandwa niliona vile ilifanya na jinsi ilizaa. Mara ya kwanza nakumbuka sababu nilikuwa hapo, ilizaa matunda 80, avocado is 80. Mwaka wa pili ikazaa zaidi ya 160. Nilikuwa ninatoa ninahesabu. Mwaka wa tatu ikazaa zaidi ya 300. Ikasonga ikiongeza. Alafu kuna wakati nilikuwa hapo season yake ya mwisho. Wakati ilikuwa imeflower, imeweka maua vizuri, upepo sijui ilitoka wapi. Ikakuja ikatingiza mti. Ikamwaga mbegu yote chini, ikamwaga mbegu chini. Ikamwaga mbegu kabisa chini. Hiyo mwaka haikuzaa vizuri. Mbegu yote iliwekwa chini. Unaweza miss season. Unaweza kuwa kwa season na umiss season. Na hii ndio sababu watu wengi wana miss season. Sababu they are not connected with God. God anajua majira. Hata kwa huduma kuna seasons za huduma. Kuna seasons za majira. Mahali nimefika hapa leo, hii season Mungu ametuingiza, Mungu alijua. Season ya 2020 kuna vitu nitatendea kanisa. Season ya 2020 kuna vitu nitatendea watu binafsi. Season ya 2020 kuna watu watakuja Moi's Bridge. Na season ya 2020 kuna watu watakuja hapa na wapone na wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua seasons. Lakini unaweza jipata kwa season ambayo is not fruitful. Ndiye akasema na kwa majira yake hiyo mti itafanya nini? Itazaa. Kwa majira yake itafanya nini? Itatoa matunda wala haitanyauka. Na anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Na anything you do, anarudi anasema it will prosper. Chochote utafanya kitafanikiwa. Na hii ndio mafuta ambayo ilikuwa kwa Yusufu. Yusufu alitoka kwa season ya Mungu. Na kwa season ya Mungu alitolewa kwao. Na sababu alitolewa kwao akapelekwa kwa miji ambazo hajulikani. Akakutana na watu wageni, akaenda pale alipoingia kila mahali kulifanikiwa. Akaingia kwa nyumba mzee mmoja anaitwa Potiphar. Alikuwa pale kwa Potiphar, akafanya kazi, kazi ya Potiphar ikaongezeka. Akafanikiwa sababu alitembea na season, hata kama alikuwa kwa shida, haingeruhusu ufanisi ikose kwa anga yake. Alipotoka pale, kwa sababu roho chafu ilikuja ikamfuata imupige. Na sio bure kufuatwa na roho chafu. That's why wale mko kwa destiny ya Mungu number 1, ukiangalia one of the prayers tunaomba this week ni ya kwamba Mungu atusaidie tushinde roho ya dunia. Anywhere destiny yako iko, shetani hufuata. Mungu anaweza kukuzungumzia kuna ufanisi na ukutane na watu wa mashetani. Unaweza zungumzia kuna ufanisi na ukutane na roho ya kukutoa kwa mapenzi ya Mungu. Huyu mtu Yusufu alipozungumzia kwamba kuna mahali anaenda, alifuatwa na anga ya usherati. Alizungukwa na hiyo anga. Lakini kwa sababu alisema mimi ninaogopa Mungu, siwezi kosea Mungu wangu, akaishinda hiyo roho ya usherati.
Watu wengi ambao watashinda roho ya dhambi ni watu ambao wako na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, hata ukuwe Matunda, uwe Moi's Bridge, uwe nje ya Kenya, uwe Kinangop, uwe huko kwenye watu wanakuaga, ukiwa kule utajitunza, utajihifadhi kwa sababu ya Mungu. Leo watu wengi hawana hofu ya Mungu. That's why wanaweza toka hapa aende tu Kitale hapa aende aangukie huko. Anaweza toka hapa teremke hapa kwetu Matunda aende aangukie huko. Lakini kuna watu wakiwa na hofu wataenda, watasonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa sehemu salama, Lamu, nilipata mambo ya kiroho ni chini. Sikuwa na kanisa. Mungu amenitoa kwa kanisa, nimetolewa kwa watu, nimeenda kule Lamu, nimeishi Lamu. Nikaenda kulima shamba. Lakini katika ile mazingira pale kulikuwa na roho za uchawi za kuangusha watu. Nimepata pia huyu alianguka, huyu alifanya. Niliona kesi watu wamepigwa. Niliwaambia hapa siku moja niliona hata mtu ambaye ako connected na familia yetu aliua mtu kwa sababu ya usherati. Mtu alikuwa anakuja na zini na mke wake. Akaenda akakataza mke wake, akamwambia enda ambia bwana wako atoke kwa ndoa yangu nitammaliza. Mama akaisha akiambie na atoke, amekatalia hapo. Hawafiki. Lakini mara ya mwisho alikuja akauawa. Alikuja akampata yeye na huyo mume akawakata wote na mke wake akaua. Na akashinda still kesi alishinda. Na leo bado anafanya kazi, ako mahali anafanya kazi. Sisemi tunaweza fanyishwa kesi hivi, lakini ni maroho. Sisemi ati kwamba utaua mtu na wewe wachana na hawa wanajua chenye walifanya. Mwenye alimshtaka alikataa kuendelesha hiyo kesi. Alisema huyu aliniambia zamani na hiyo kesi ikatupiliwa mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. So wakati kuna baraka za Mungu, chunga shetani, chunga maroho machafu, chunga usherati, chunga uzinzi, kataa, toroka, chunga mitego, chunga maneno mengi. Tumezungumza maneno mengi sio mazuri. Toroka kwa watu ambao wana unafiki ndani yao. Toroka kwa watu ambao wanapenda kucriticize kazi ya Mungu. Toroka kwa watu ambao hawana mzigo ya Mungu. Kuna watu ambao wanaweza kuja watumiwe na Mungu, ni kama wako na Mungu na ni kama hawana Mungu. Na akwambia hata ninaona mahali unaelekea, hakuna mahali unaenda. Lakini mimi nimeona kuna mahali unaenda. Nimeona kuna mahali Mungu anakupeleka. Nimeona kuna mahali biashara yako inaenda. Nimeona kuna watumishi watainuliwa mahali hapa na watakuwa na makanisa makubwa mahali hapa. Nimeona Mungu akiinua watu. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa hawana mzigo ya Mungu. Kazi yao wanatumika. Ndio Paulo akasema ya kwamba wanakiri Yesu lakini wanakana nguvu za utauwa. Wanakataa nguvu za Mungu, wanakana. Hawatishwagi na kuombea watu waanguke chini. Hawatishi na kufukuza mapepo kwa watu. Hiyo yasumbuani. Watu ngapi wameona neema kubwa ya Mungu kwa madhabahu na still bado wanasumbua huko nje? Wangapi wameona hiyo? Uliza Musa atakwambia. Musa alikuwa anaitisha mpaka maji inatoka juu. Si ni kweli watumishi wa Mungu hapa? Anaitisha maji inatoka, nyama inatoka juu. Hata mimi naomba kuanzia Jumapili niitishage mikate zinashuka hapa na maziwa. Siku niombe, niliomba muombe hiyo neema ya miujiza itendeke hapa. Nikimaliza ibada nasema Baba, mikate zishuke hapa kwa jina la Yesu. Unachukua yako unaenda ukikula ukienda nyumbani, family bread. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliitisha mpaka nyama. Watu watoi pesa kwa mfuko, lakini ile usumbufu alikuwa nayo. Ambia mwenzako miujiza haitishi. Hata Yesu alisema nitaporudi nitapata imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alitoa mpaka maji ya mineral water kwa mawe. Anapiga mawe inatoa maji safi. Watu wanakunywa. Kesho yake wanamtukana. Huko nyuma tulikulaka kwa na mawaru. Haikumsumbua na hiyo group yote iliisha. Sasa nataka ujishike na Yesu, miujiza itapita. Unaweza kuwa hapa ile mgonjwa nikuombea leo upone. Na kwa sababu Mungu amekuponya si imepita. Kesho tutakutana na vitu zingine mbele. Ndio Yesu akasema vitu zote za dunia hizi zitapita, lakini neno langu halitapita. Kuna mahali alisema ya kwamba nikirudi nitapata imani. Mtakuwa mmeshikilia imani ya Yesu ama mtakuwa mmeingia kwa madini za mashetani. Sasa shika imani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hii season natangaza you prosper. Ninatangaza ya kwamba this is the season ya kurelease mali yako. Hii ni wakati utaomba uambie Bwana ninataka mashamba. Wewe kama uko hapo unaombea kanisa point, tafadhali hiyo point wachana nayo. Omba mashamba kwa jina la Yesu. Ambia Bwana tunataka mahekta na mahekta za mashamba. Tunataka magari, tunataka tubadilishiwe maisha. Tunataka tuishi maisha mazuri. Tunataka tunywe na tule vizuri. Ukisoma pale nimesoma inasema ya kwamba kunywa na kula ni nini? Ni kipawa. Ni kipawa. Bwana asifiwe sana. Na utajiburudisha kwa kazi ya nini? Ya mikono yako. Na nani sikia watu wakiniambia pastor, hii weekend hii mwezi sitakuweko, nimeenda Zanzibar kupumzika. Unajiburudisha kwa kazi ya mikono yako. Na hawa watu watasema ya kwamba pastor, hii mwisho wa mwaka hata tuende Mombasa tuogelee kidogo. Sio mbaya kuogelea, hata Yesu alikaa kwa bahari, alikuwa anafanya nini huko? Unajiburudisha. Lakini leo tunafanya kazi yenye hatujilipi. Lazima namba 1 ufanye kazi na kwa hiyo pesa upate, toa mshahara wako ujilipe. Labda nina pastor wenu kama mnakubaliana na mimi. Hii kazi unafanya na huwezi nunua hata viatu mzuri. Hawezi safiri uende Nairobi kutembea tu. Uende uone magorofa pale, uchukue taksi upeleke uone KICC na Uhuru mpaka urudi. Ni kazi ina gani hiyo? Kazi ya chakula na mdomo inaisha hiyo.
Hiyo nimeikataa kwa jina la Yesu. Na leo natoa biashara za watu kwa jangwa mahali hapa. By force by fire. Natangaza roho ya wilderness iishe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe unakaa, unapanga, unapanga, unapanga. Mnisikie vizuri wapendwa napomalizia. Unapanga, unapanga, unapanga. Kama uko na familia, uko na jamii, unaambia mzee, mama, hii tumepanga 200,000 ya kwenda raha zetu mwaka huu. Ya kwenda raha zetu. Ni pesa yako unajilipa mwenyewe. Siku hizo wanasemaga tunapigia mwili pole. Sasa wewe unapigia mwili pole na kakota na watu wanakula kondo mzima. Acha nipigie mwili pole na nikakota umenunua. Na ingine ni shipoyo. Unajua shipoyo? Shipoyo ni matumbo, matumbo vitu chafu chafu nyeusi. Iko ingine unaambia pastor tutajipigia pole ni king'ombe pastor wewe. Tumenunua tumekiweka hapo tukinatingizwa kwa waya unakataka mwenyewe. You pay yourself. Sasa wangapi hapa huwa anajilipa? Okay, wameenda kanisa Somali leo. Unajilipa. Pastor, Madam Joyce, unasema tu mimi napanda ndege niende Mombasa na nishuke hivi na nirudi jioni kwa ndege. You pay yourself, unajilipa. Lakini hilo imefanya hatufanikiwe, hatuwezi jilipa. Next week ninaenda kutembea, sitakuwa hapa. Naenda kutembea. Na usiulize ninaenda wapi? Ninaenda kutembea, mtaniona hapa. Ninaenda next week. Tutakutana hapa Jumapili jioni. Usiulize ninaenda wapi, wale mnapenda kuuliza nienda wapi. Nitazima simu zote. Kwanza niko na line nyingine hata hakuna mtu ako nayo hapa. Line tofauti. Mimi niko na line tofauti, private and confidential yangu binafsi. Nikiweka hii mwenye nitapigia ni pastor hapa peke yake. Niko na hiyo line. Na wewe? Sawa, haina maneno. Tena kutembea sio mzaa. Sasa unakaa hapa, ukitoka hapo unatembea hapa. Hata wewe bebwa na kapikipiki mkipeleke hapo usikie wacha nikae tu hivi. Hawezi chukua kataksi useme acha nitembeshe na kataksi hapa matunda, unasalamia salamia watu ovyo ovyo hapa Moi's Bridge. Sababu hiyo neema tulizuiliwa na adui. Tukaona kwenda kuenjoy maisha ni dhambi. Si tulionyeshwa hiyo? Kuenjoy sio dhambi. Lazima maandiko inasema ujilipe mwenyewe. Ufurahie kazi ya mikono yako na ujilipe upate ijara yako mwenyewe ujilipe. Si mimi nainua hiyo anga mahali hapa. Sinaona sasa watu wakianza kusave pesa ya kujilipa.
Mount Zion TV. Total gospel, total power, total holiness.